Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua hizi kamera zikiwa nyingi sana, mdadi wa kuzungumza unazidi, tunaweza tukafika saa 10. Lakini niwaambieni watu wa masjidi hii mna raha sana, kubwa sana. Mimi ni mara yangu ya pili kuswali hapa, lakini kila mara ninazokuja natamani niache kuswali sehemu nyingine zozote niswali hapa, kwa sababu ukianza adhana mpaka hutuba mpaka swala unatamani yule anayekuswalisha asimalize, yani unavyosikia raha. Alafu kisha leo tukampata Ankoidi bingwa, mimi namuita bingwa, mdogo wangu, akisoma unasikia raha, na ndio Qur'ani, hata kama maana yake hujui, lakini ikisomwa unasikia raha. Ndio maana mimi napendaga sana hata misikitini nawaambiaga watu wanaopiga adhana wawe na sauti nzuri, anayetuswalisha awe na sauti nzuri. Wengine wanakimbia misikiti kuswali kwa sababu wanaotuswalisha sauti mbaya. Wallahi mimi nakwambieni, kwani nyinyi wote mnajua Qur'ani tafsiri yake, mnajua? Lakini mtu akiswalisha vizuri mnajisikiaje? Unajisikia raha, ndio Qur'ani ilivyo. Alafu sauti nzuri inasilimisha kabisa. Mimi kuna rafiki yangu aliwahi kutoka nje na rafiki yake mmoja mzungu, saa 11 wakafika airport, adhana ikawa kutuia pale pale. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kisa Kiberenge, imamu wa pale, anapiga adhana vizuri sana. Sasa ile adhana wakati inapigwa, yule mzungu akaisikia, akamuuliza yule rafiki yangu, hiyo nini hiyo? Akamwambia hiyo adhana hiyo. Adhana ndio nini? Akamwambia adhana Waislamu wanaitana kwenda kuswali sasa hivi. Akamwambia mbona sauti nzuri sana hiyo? Akamwambia naam, hiyo sauti bora kabisa. Sasa hiyo swala yenyewe itakuwaje kama adhana ndiyo hivyo? Akamwambia hiyo swala ndiyo kiboko kuliko adhana yenyewe. Yule mzungu akaeka kichwani yale maneno, kumbe adhana bora.
Mwambie mwenye bajaji 651.
Mwenye bajaji 651 BZG imezuia gari.
Imezuia gari.
Sasa yule mzungu kumbe kaeka kichwani yale maneno, akafika mahala saa 7 kasoro ikawakutia yombo. Kamkuta mzee mmoja anapiga adhana kama msikiti wa baba yake. Allahu akbar, Allahu akbar. Yule mzungu akasikiliza mpaka mwisho, akamuuliza hiyo nayo nini? Mbona inafanana kama ile? Mbona hii sauti mbaya? Nini hiyo? Jamaa akafikiria, wewe unatakiwa nimtoke kimjini tu. Akamwambia bwana, hii ndo ile ile, ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Mzungu akasema kweli Uislamu dini. Jambo la kuzika kwa sababu baya baya na sauti linakuwa baya. Jambo la kuswali kwa sababu nzuri na sauti inakuwa nzuri. Swali ni Mtume Muhammad. Waislamu, na dakika 5 za kusema, naomba muda wako tuseme inshallah. Nataka nitoe fundisho moja kwa mujibu wa Biblia tu kisha nikae chini. Kutukana, watu wanamtukana sana Mungu, na nyinyi mmesikia juzi juzi namna Mungu alivyotukanwa, kiasi ambacho kama unakuwa karibu na mtu aliyemtukana Mungu unaweza ukapatwa na matatizo mengine kabisa. Yaani yale maneno kama unayasikia namna Mungu anavyotukanwa na wewe una imani, wallahi saizi wewe uko mahala pengine kabisa, nakwambieni. Yasikilize yale matusi, alafu sema yale matusi anatukaniwa mama yako mzazi, na wewe ukiwa unatizama hivi, utakuwa katika hali gani? Ha?
Utakuwa katika hali mbaya sana, unaweza kwenda kufungwa kwa kile ambacho utachokifanya. Lakini mtu anamtukana Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ndio mahala pa kuonyesha sisi Waislamu tunakasirika. Usikasirike kwa mama yako, usikasirike kwa baba yako, lakini kasirika kwa yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi anatukanwa. Hukumu hizi kwenye Biblia zipo, laana mabwana zipo. Jana nilikuwa nasoma mstari mmoja wa Mathayo 21:17. Ule mstari uliposoma alafu nikacheka sana. Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake katika matembezi, akafika mahala Bwana Yesu akasikia njaa. Aliposikia njaa akaona mtini kwa mbali, kuna mti unaitwa mtini. Bwana Yesu akauendea akitegemea atakuta matunda. Kufika pale hajakuta chochote, kwa sababu ulikuwa sio wakati wa tini. Mungu huyo kasikia njaa, alafu wajue huu ni wakati wa msimu gani. Watu wana shida.
Anashinda kujitafutia.
Alipofika pale, baada ya kuona hakuna tini, Bwana Yesu akatamka maneno mamoja tu, akaulani pale pale ule mti, akasema kuanzia sasa usitoke matunda mpaka kiyama. Kweli siku ya pili wanafunzi wanapita mtini, hakuna kitu, mti umekauka. Haya, huyu tu njaa kaulani mti. Huyu angekuwepo wakati Mungu anatukanwa, si ndo angeua kabisa? Lakini 21 mstari wa 10 Nyakati wa Pili, kuna watu walimtukana Mungu na mfalme. Mfalme akasema naitisha mbiu ya kufunga watu wote, nchi nzima ikafunga, asubuhi mpaka jioni hawakula. Baada ya kufunga wale watu, mfalme akasema haitoshi, kamtafuteni huyo mtu alomtukana Mungu. Akatafutwa yule mtu aliyemtukana Mungu, akaekwa mbele ya watu, akapigwa mawe mpaka kafa. Kwa unasema si Mungu kumchukua? Unajua kuna mjinga mmoja mchungaji alikuwa anaongea ujinga ujinga, nikasema na huyu mimi nitamtia ujinga huyu. Akasema Sheikh Kishki kasema Mungu amchukue. Nikamuuliza, kwa nini kumchukua unajua manake nini? Ukisikia kumchukua manake nini? Kumchukua manake afya. Kiswahili gani kwa kumchukua afya bwana? Nikamtolea katika Biblia, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja kwa jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akichukuliwa. Kwa hiyo kuchukua manake kumbe Mungu anamchukua mtu anampeleka juu mbinguni. Weka kuambia nani kuchukua manake kufa? Wewe una tafsiri vibaya, nikamwambia lete Biblia yako. Mswalini Mtume Muhammad. Lakini jambo la pili ambalo nimeombwa kusema, mabwana tunaondoka. Tunaondoka mabwana, tunakufa eh? Si ndio Waislamu? Mimi zamani nilikuwa najua kifo tunakufa wanyonge. Wallahi vile. Zamani sana, lakini kabla ya balighi yangu. Kumbe kifo mtu yoyote anakufa. Mimi hapa saizi ninaweza kufa, Sheikh Nuruddin Kishki anaweza kufa, Abdullah Masawi anaweza kufa. Vyote tulivyovifanya tutaviona havina maana, na ndio maana Mungu akasema wamal hayatu dunia illa, dunia ni ujinga tu usiokuwa na thamani yoyote. Kujimwambafai, kujiona, kulinga, kujisikia, hakuna maana yoyote. Wangapi wenye mali wanaiacha dunia wanakwenda, tunabaki si maskini. Siku ambayo unapuliziwa roho katika tumbo la mama yako, siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Mungu anamtuma malaika kuingia mkataba na wewe wa mambo manne. Moja katika mkataba huo anakuita kwa jina kabla jina ambalo baba yako na mama yako hawajakuita. Unaambiwa Bwana Saim, Bwana Abdallah, Bwana Rama. Mungu anataka kupeleke duniani ukafanyia ibada yake. Anachotaka kujua Mungu miaka mingapi inakutosha. Unakaa unafikiria, unamwambia Mungu nipe miaka 50. Unaulizwa kweli? Unasema kweli. Kuna watu mmeandikisha miaka 60, kuna watu mmeandikisha miaka 50, kuna watu mmeandikisha miaka 40, kuna watu mmeandikisha miaka 70. Ukipewa miaka 80 Mungu kakupa zawadi, na akikupa zawadi hakuachi bure. Anasema waman nu'amiruhu nunakisu fil khalqi, tukikupa umri mrefu tunakuvunja viungo. Una miaka 80 utatembelea mkongojo. Lakini baba 60 70 ndo maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kama una 59 kaka unacheza na mmoja.
Ha? Kama una 60 uko kwenye danger zone. Saa yote tunaletewa habari ya msiba. Kuna mzee mmoja ana 70 ananitazama kweli kweli, wewe ndo safari hiyo. Tatizo la Waislamu wao wanahisi kifo ujinga au kifo ni uzembe. Yaani hata wavibaka mtu kapola barabarani kwenye gari kakimbia kanyosha barabara, watu huyo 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 wakamkamata wakamuua. Vibaka wenzio wakikaa maskani wanatiana ujinga. Yule kufa mwana akataka mwenyewe yule. Unaiba alafu unanyosha barabara. Kwa nini raia wasikuungie? Yule kataka mwenyewe yule. Iba njoo Mwembe Yanga ndani ndani kwa atakufuata nani, unakuta masela wenzio tunakuani. Basi hata wewe ukipelekewa habari ya msiba, Abdalla kafa, unauliza alikuwa anaumwa? Anaambia ndiyo bwana, sukari bwana, miezi 6 bwana, kangaika South Africa, Marekani, mpaka imemuondoa. Mtu anajileta yeye. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi aka. Alafu kila asubuhi nafanya mazoezi. Yaani anajitoa kwenye tatizo la kufa. Kama huyu kafa kwa ajili ya sukari, mimi simo. Unamwambia Salum kafa nini, boda boda. Kapanda vibaya, imepita semi na dereva wake wameondoka. Mwambia kwenye maisha yako shehe, kuna mimi napanda boda boda. Wale sio madereva wale. Waislamu hatari sana, mswalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo kufa kupo, kafa mheshimiwa kaondoka na sisi tutaondoka. Tuseme inshallah. Sema sisi sana tunaogopa sana kufa kwa sababu hatujiamini matendo yetu. Mimi Waislamu nikwambieni ukweli wangu na kutamkieni leo, katika jambo linalonitisha katika nafsi yangu hakuna kama kufa. Wallahi mimi kiama hata leo kije. Najifariji bwana, yauma yunfaku fi suri fatatuna, tutakuwa wengi. Peke yangu kaburini shekhe. Matendo yenyewe yako wapi? Mungu anatukanwa sisemi kitu. Mungu anatukana ndo kwanza nataka niweke sheria hukumu. Wewe Jafar ina miaka 42 alijafikishiwa ujumbe lile. Mtu anakwambia Musa kaambiwa na Haruni waende kwa Firauni kwanza, sawa. Lile lina miaka 42 alijawahi kufikishiwa ujumbe lile kwamba Mungu yupo. Alafu mtu anachukua simu anaweka hapa, Mungu geje, Mungu Mungu, huyo mtu hajakusudia huyo. Wewe mpaka unachukua simu unaweka hapa hujakusudia kurekodi. Mimi shekhe naogopa kufa. Wallahi naogopa. Au kuna mtu haogopi, mtu muombe dua. Kwa kumalizia, kabla sijaomba dua, pale kwa Azizi Ali kilitokea kituko kikubwa sana. Baba na miaka 64, mama miaka 60. Wakapata mtoto wakafikisha miaka 14, yule mtoto akafa. Wale mabwana waliongea, Mungu kamuonea yule. Kaacha kutuchukua sisi tulokula chumvi kakiua kitoto kama kile. Waliongea sana. Shekhe mmoja mwenye hekima akawafata, akamwambia, nyie mko tayari kufa mtoto wenu arudi? Nyie mfe mtoto arudi, mko tayari? Kashaurianeni nyumbani. Wamelala usiku, baba akapotezea. Mama anamuuliza, mume wangu unasemaje? Unakumbuka maneno ya shehe? Yeye pi, tuko tayari kufa mtoto arudi. Ah, mimi nakusikiliza wewe. Akaambia, na mimi nakusikiliza wewe. Kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio mnatusimamia, ukikubali wewe na mimi nimekubali. Akaambia, wewe ndio umebeba mimba miezi 9, unajua uchungu wa mwana. Shekhe walibishana mpaka alfajiri saa 11. Mama akasema bora tufe tu bwana. Wakamwambia shehe, sisi tuko tayari kufa bwana, mtoto arudi. Ah, Ijumaa tutafanya hilo dua kwa sababu Ijumaa ndio siku bora katika wiki, tutafanya, hamna shida. Ijumaa imefika, wale wakaanza kupita kwa majirani wote, jamani, sisi tunakufa, mtoto anarudi. Ana shamba lake Chamazi, Kimazinchana, wapi mtamuonyesha. Ana gari zake moja iko pale, mtamuonyesha nyumba zake. Wakafika kwa shekhe, shekhe kamaliza swala, baba akamwambia kaa kule, mama kaa huku, yeye akakaa kati. Akasema nauliza kwa mara ya mwisho, mko tayari kufa mtoto arudi? Kikapita kimya cha dakika 2 kwanza. Akauliza tena, mko tayari? Mama mume wangu anasemaje, ndo vile vile au umegaili? Kaambia akakugaili tugaili tu. Sasa walibishana, mama akasema bora tufe bwana wewe. Shekhe akasema basi kufa nitasoma dua afu atakufa mmoja. Mimi hapa niendelea nitachinja kuku hapa. Yule kuku akifia upande wako wewe baba, wewe ndio utaanza kufa. Akifia upande wako wewe mama, wewe ndio utaanza kufa. Shekhe alipiga mkwala wa dua kama masaa mawili. Akachukua kisu, bismillahi Allahu akbar.
Akachinja yule kuku papa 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 papa, kakimbilia kwa baba. Afu Mungu kajalia kakaa mguuni kabisa. Yule baba akamtazama. Kuna mjua naweza kufa hapa mimi huyu. Alafu akagaili kule, akachukua mguu wake akampeleka kwa mkewe. Akampiga teke kwa mkewe. Mkewe naye akamrudisha. Wakawa wanafanya kama mpira pu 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 pu. Mara ya tano baba akamtia shuti kule, akamwambia tuondoke bwana, hamna habari yako. Salini Mtume Muhammad. Haya, sote tuliokaa naomba tufanye dua. Sote tuseme inshallah. Mabwana, naomba dua.